Safi safi safi, mtazamaji wetu wa Chale wa Kitale TV, ikiwa basi ni shwari sana, ikiwa na wakati mwingine tuna tena live hapa ndani Chale wa Kitale TV, na sipo peke yangu mtazamaji tu, kama nilivyosema, nipo tu na baadhi tu na baadhi wenzetu. Ukiangalia upande wa kulia pale niko na dada yetu siku zote tunamuita Sharon, vile vile tunaye ndugu yangu siku zote tunamuita ANTONY RISH, na vile vile tunaye ndugu yangu siku zote tunamuita Emmanuel. Inakuwa safi mtazamaji popote ulipo, iliyo basi nakuwa nazungumza tu kuhusiana na swala ile, swala ambalo tu kesho najua mtazamaji wetu, sijui kesho wewe mwenyewe unahisi nini? Pale comment section tukutane tuambie kesho nini. Aso basi ni ile siku ya wapendanao, siku ambaye watu ambao wanapendana sana. Wenzetu basi nikianzia kwa dada yetu Sharon. Tuambie siku yako imekuwaje leo? Naona umefurahi sana.
We, leo imekuwa kujitayarisha kwa sababu ya kesho. Yaani furaha niko nayo, sidhani nitalala leo. Ni kama nitatembea tu mpaka kupambazuka.
Hawezi lala. Ni kama utalala na viatu.
Yaani leo ninalala niko ready kuenda kwa sababu ya kesho.
Kaka ndo umesikia mwenyewe anasema kwamba yeye analala na viatu, yeye analala na viatu. Sijui upande wako hali iko vipi? Umeshinda vipi?
Mimi niko fit lakini hata hiyo viatu sina ya kulala nayo. Maisha imekuwa hatari.
Aha.
Acha tuache tu.
Tuachie Mungu. Naye kaka unasema vipi? Ukiangalia kidogo umenyoa, eh? Kuna ile design ya kunyoa mtazamaji, shabiki wetu mwenyewe ukiangalia kuna ile design ya kunyoa, eh? Inaashiria kesho wakati ambapo mtu anaenda kupiga swimming, wakati ambapo watu wana swim, ama wakati ambapo kuna baadhi ya watu ambao wanazungumzia men's conference na pia kuna baadhi tu ya watu ambao wanazungumzia Valentine. Kaka, jambo, mambo vipi?
Ah, fresh ndugu yangu, vile unavyoniona napendeza namna hii, napendeza vizuri yenyewe venye unaniona kakangu.
Aha. Eh. Imependeza namna hiyo. Tukizungumzia hiyo kupendeza kwako wa kaka, labda tutarajie nini?
Mm.
Kesho ni siku ya wapendanao, siku ambayo watu wanapendana, na pia ni siku ambayo baadhi ya wanaume wanajikuta kwenye room moja wazungumzie tu masuala ya men's conference.
Ke, kesho ni yoyo,
Tutarajie vipi kutoka kwako?
kesho ni siku ya hao watu ambao wanaitwa wapendanao, lakini hii siku ya kesho mtu kama mimi mfuko naona iko mbaya, lakini kidogo nitachikaza kaa kimwanaume hivi kupendeza siku ya kesho, ndugu yangu.
Kupendeza siku ya kesho.
Ni hivyo kakangu,
Inapendeza namna hiyo, jinsi mwenyewe unavyopendeza kaka ndo.
ni hivyo kaka ya.
Naona umepiga smile.
Eh, huwa nacheka.
Iko na ashiria sio? Kesho ni siku ya Valentine kaka, kama tulivyozungumza moja kwa moja, labda tutarajie vipi eh? Kesho ni Valentine, kesho ni men's conference eh? Mashabiki wanatutazama moja kwa moja, kuna baadhi ya watu wasema kwamba
Unajua kitu moja ni eti nilisahau sija unlock huko kwa men's conference.
tutarajie vipi?
Unajua nilikuwa bado mimi ni shabiki huko, nilikuwa nimeregister huko. Nimepata leo message hivyo akaniambia kesho kesho. Kwanza kuanzia saa hizi simu zinafaa kuwa off.
Aha.
Na wakatupinia location tutapatana. Sasa na sasa kitumbani eti sikuwa nimewambia nimeshapata nini? Kiunganisho.
Zungumza moja kwa moja bwana.
Yaani nini inaitwanga nini kifaa.
Hey. Yeah.
Sikuambia nimepata kifaa.
Kifaa cha moyo.
Sasa kesho kidogo kuna mambo yenye itachemuka mahali, kuna upande mmoja hivi itachemuka. Na niko kwa hiyo mawazo bado nataka kabisa kabisa na mawazo yangu niangalie mambo itakuwa namna gani. Alafu
Shikilia hapo, naona unafikiria sana, naona unafikiria sana eh? Najua wewe umeanza kufikiria hiyo mpenzi wako ambao unasema kwamba ni nyoka. Shikilia hapo dada Sharon.
Mhm.
Eh, umevalia miwani bwana. Eh? Utaki washabiki wa kuangalia kutazame bwana. Eh? Dada Sharon, tuzungumze vipi siku ya kesho?
Huyu ni mama.
Siku ambayo watu wanapendana sana.
Ah, kesho kesho, by the way, kesho tumejipanga. Kesho hakuna sababu ya mtu kusema ati oh sijui men's conference, sijui simu zinazimwa, sijui ati oh sijui, hakuna kitu kama hiyo. Kesho ni kupendana, kesho ni maua. Kwanza mi natarajia kitu kubwa sana. Apart from maua, natarajia vitu mzuri mzuri kesho.
Mhm.
Sasa hii story ya nimesikia wakisema ati oh sijui men's conference, sijui oh tumependeza. Mimi hiyo kwanza haiko kwa akili yangu. Kitu iko kwa akili yangu saizi, kesho lazima ninunuliwe maua, kesho lazima nipelekwe mahali nisikie vizuri, mwili itulie siku ya kesho.
Dada Sharon, tuzungumze tu labda leo eh? Mwanaume pale akuja akupatie maua, huwezi chukua.
Nitachukua maua, maua nitachukua.
Aha. Mbona tu iwe kesho, si hizi siku zingine, ni kesho tu wewe unataka upewe maua na upewe zawadi.
Specifically 14th of February, ukweli ni kwamba watu wanapendana. Valentine ni kila siku.
Aha.
Ni kila siku, ni kila saa, ni popote. But sasa siku ya kesho imetengewa. Yaani muifanye unaona vitu zingine, labda unaniletea maua kwa nyumba, labda unanipeleka out peke yangu huko nje kisirisiri, ama labda tunatoka hapa tumenyamaza tu. Lakini sasa kesho ni ile siku unakutana huyu ako na wake, huyu ako na wake, mwenye hana pia atakuwa anapita. Sasa hiyo ndio siku ya kesho.
Yaani kidogo mnajaribu kumaanisha wenzangu tunavyozungumza moja kwa moja. Kesho ni ile siku ya break up. Kwa sababu kama sisi kila siku huwa tunapendana, inamaanisha kesho naiba mtu eh? Sababu wewe tutakuwa wewe kila siku, inamaanisha mimi naenda kuiba dada Sharon eh? Alafu mume wa dada Sharon akuja aibe mwingine na kesho tunasherehekea. Ama mnasema vipi? Hebu mnipeleke na mtaratara.
Kesho ni kupendana. Kesho ni kupendana kwa sababu mimi napendana na huyu, huyu anapendana na huyo mwingine, huyo mwenye anapenda. Sasa kesho ni wanaume. Kwanza shida iko kwa wanaume. Wanaume ndio watapata taabu kwa sababu
Hivi kidogo dada, kidogo hivi nauliza, we kesho umetarajia vitu mzuri mzuri hivi, tuamke tuseme kesho asubuhi mapema, alafu huyo bro yangu ama jamaa yangu akupigie simu akwambie, hello mpenzi, kesho sitapatikana ama niko na shughuli mahali hivi, utakuwaje? Utafeel aje kesho?
Unajua gari iko na miguu tano. Kuna miguu nne inatembea kwa barabara na kuna mguu moja tu mahali ya spare.
Aha.
In case of any puncture tu pap, tunafungua hiyo mguu, tunafunga gari, gari inaenda.
Iko. Sasa hapo ndio unasikia.
Inaendelea na safari.
Sasa ni kesho.
Sasa hapo ndio unasikianga mtu wako ndio mtu wangu, alafu mtu wako ndio huo mwingine.
Na huyo mwingine pia
Oh,
Sasa mnakutana nini?
anafikirianga ni wako na ni hivyo. Sasa ni kesho.
Mnakutania tu hapo.
hai.
Sasa ni kesho.
Asante sana. Labda tukizungumzia hii siku ya Valentine, labda mnahisi ni changamoto zipi ambazo itaweza kutokea ama changamoto zipi ambazo labda tukianza na wewe kakaangu pamoja kwa moja tukizungumza labda siku ya kesho, wewe unahisi kwamba ni changamoto zipi iko kwa hii siku ya Valentine na Men's Conference?
Sasa
Kaka, mi naona siku ya kesho kama kwa sisi upande wetu wanaume, kesho tuko na changamoto.
Aha.
Sababu kesho kaka, hivi mimi plani yangu maybe kesho nilikuwa nimepanga nifanyie huyu mpenzi wangu kitu kidogo kile ninacho, lakini sasa utaona kesho kozi tumeenda mahali kutembea kwa ka restaurant hivi, tumepata watu wanakunywa vinywaji, yeye atataka nifanye kama mwenzangu venye amefanya, venye amemridhisha, unacheka na upate mimi bajeti yangu nilikuwa nimetoka tuseme 2,000 hivi, so atataka aseme ai, babe, nifanyie kama huyo.
Mwenzake. Eh. Eh. Aha.
Sawa, nikipiga hiyo mahesabu nikiangalia, unaona hiyo mahesabu haitaingia kakangu, dadangu.
ni ukweli.
Na wewe sasa ndio huyo umeona, huyu anakula huku, ndio huyo amelewa.
Unafaa ujue kitu moja.
Sasa ndio break up.
So ina
Unafaa ujue kitu moja.
ya.
Wakati umependana na mtu, si ati umemnipata tu leo na ukanipenda na ukanipeleka restaurant juu ni Valentine's.
Ndio hiyo. Ehe. Ndio maana jaribu kusema ya.
Unanipata vizuri? Wakati tumependana, tumechukua kamuda kidogo. Mimi najua jamaa yangu anaweza afford hii, anaweza afford hii. Ninajua uko hata na uwezo wa kuninunulia gari. Alafu twende restaurant uninunulie soda ya Fanta na mkate.
Mawapi na mawapi.
Hiyo nayo ni makosa.
Shikilia hapo Sharon, shikilia hapo. Sasa wewe unasema kwamba mtu mimi nakupenda eh? Eh? Mimi nakupenda kama mume wako kama mwanamume wako. Nimefika pale nataka kufanya kitu tofauti tu, kitu ambayo ni tofauti kabisa. Labda tumesema tunafika pale restaurant ama eh? Ah, si ndio ndo. Tumefika pale restaurant, nimefika pale nasema ah, leo nataka kununulia sweet. Nataka kufanya kitu tu tofauti, kitu tu, yani hiyo si mapenzi bwana.
Hata kama niko unajua
Tofauti ya switi. Hapana, hapana.
acha niongee kidogo. Kuna kipindi fulani mimi labda unasipata, kwa mfano niko na pesa, umesema labda unasipata uko na mwanaume mwenye ako na pesa, unajua tu huyu anaweza nunulia hata gari hii siku. Lakini wewe kwa kila kitu unajua ako na pesa, umse pia anajua ako na pesa, lakini anataka kufanya tu kitu tofauti na expectations zako. Juu kesho Valentine's Day, according to me, kama hata sina mpenzi, lakini ingekuwa ni siku ya surprise. It's a surprise day.
Yes.
Yeah.
Naweza kuja na mshangao mmoja hatari sana. Nikuja hata nikwambie babe, unajua nini? Pesa nilikuwa nayo jana, akaunti yangu ilikuwa froze. Fanya.
Hiyo haiwezi.
Inaweza.
Hapo usitarajie.
Hiyo ni surprise ya.
Wacha nikwambie kitu. Hapo haiwezi kwa sababu gani?
Umekuwa mpenzi wangu.
Account inaharibika aje ni siku ya Valentine?
Si, leo tu ati ni kesho tu alafu ati imekuwa frozen.
Shikilia, shikilia hapo ando. Shikilia, shikilia hapo. Eh.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hadi nakuonesha hivi nini?
Hakuna kitu kama hiyo.
Watu wa kampuni watajua.
Utanipea. By the way, iko hivi, unaona?
Watafix mapenzi. Eh.
Kila mtu na mtu wake wanajuana. It's true. Mi najua mtu yangu anaweza nifanyia hii, anaweza fanya hii, amekuwa akifanya hii, amekuwa akifanya hii. Na wewe unajua mimi nikikufanyia hii utafurahi, nikikufanyia utakasirika, nikikufanyia hii. Kwa nini uende unikasirishe kwa watu? That is a very big embarrassment.
Mi nakuletea hapo kilol bob kubwa 10 bob. Unajua?
Shikilia hapo ama upate ona, nikizungumza tu katika mandugu zangu na madada zangu, eh.
Eh.
We, sinisikia kuwe sikia wapenzi, eh? Siku wapenda nao.
Yeah.
Mimi naweza kuja pale, eh? Mimi kama nakuja pale dada Sharon nakuletea obova, eh? Letea obova.
Eh. Eh.
Ama nakuletea mtama.
Mtamu.
Kitu ambayo ni very unique.
Unique
Yeah.
Do you know what? Wakati tu, watu wako kwa mapenzi in a relationship ikwangi ya siku moja. Unaona? Labda wewe umenizoesha, leo unaniletea yani like a very big thing.
Nyama,
Kesho yake labda tunakula sukuma, unaona?
kuku.
So nimezoea hizo, like kuna hizo, kuna surprise, kuna yenye like I'm not expecting anything big yenye nitasema leo lazima anifanyie, unaona?
expectation na ni big expectations.
Mhm.
Labda nimezoea leo unaweza ninunulia nguo ile ile fiti kabisa. Next surprise uniletee rabangoma. Unaelewa?
Yes.
Next surprise ingine unaniletea hii slippers za Bata. Next time after Bata unaenda kuninunulia shamba.
And my question is dada Sharon.
Unaenda kuninunulia, just a minute, unaenda kuninunulia shamba, si ndio? Umeona hizo ni zile surprise zenye yani I'm not sure utaniletea nini, but in a way that kila wakati ukiniletea I'm very thankful, I'm grateful.
Shikia hapo Sharon, shikia hapo.
Unaona? Sasa hiyo siku hata ukiniletea lollipop kubwa yenye huyu anasema I am very grateful.
Sitaki kitu ipoe. Sitaki kitu ipoe. Sharon, ushai surprise mpenzi wako? Mbona tu iko wanaume kila siku na surprise wasichana?
Mimi nishawahi.
Kila siku tu wanaume wa surprise.
Mimi nishawahi. Mimi nishawahi.
Mbona tukienda Valentine wewe usiende kunisurprise?
Inategemea mmezoeshana aje. Labda hiyo Valentine ni mimi na kusurprise.
Shikilia hapo. Shikilia hapo kaka, tukizungumza moja kwa moja.
Yes.
Umekuwa kwa mahusiano. Kesho ni Valentine. Labda tu tukizungumzia hili swala, wewe kama mwanaume umewahi surprise na mwanadada? Na labda ulisurpriseiwa nini?
Kaka, hiyo ni kitu mi kwangu nitasema ni kitu ya kunishangaza.
Ehe.
Tangu hii miaka ipite nifike namna hii,
Sasa
tangu nisikie kuna mambo ya kupendana, kuna Valentine, bado sijaona mwanadada ambaye anasema leo mpenzi, wacha nikufanyie hiki ndio, Sijui kama mnanielewa.
Kwani mnapendana na kina nani?
Ndo roho itoke, eh? Ndo roho ifurahi.
Pia mi nione kweli niko na mrembo, niko na sijawahi ona bado.
Lakini
Sharon tulia, Sharon tulia.
Sijaona, sijaona.
Nyamazia hapo kwanza.
nataka nimwambie kitu.
Ah, dada, tulia, tulia, ya.
Nataka kukuambia kitu. Unaona?
Niambie, niambie, wacha nikusikie, wacha nikusikie, wacha nikusikie.
Wewe umependana na mpenzi wako haja kusurprise.
Ehe.
Do you really surprise her?
Mimi
Tunakuja hapo Sharon, tunakuja hapo.
Do you really surprise her? Kwa sababu huwezi kuwa unanifanyianga tu vitu vitu vitu. Hata mimi na feel guilty, unaona? Siku nyingine nitaenda tu nipate, unajua kuna hizi zile nguo mnavaa ndani za siku hizi zinakaa ziko
Pia
Sasa
na vitenge.
sina uwezo, sina
Siku hizi
unaona
uwezo.
zinakaa ziko za vitenge. I can still buy one for you.
okay dada.
Itategemea na kile kitu umeniletea.
Mimi labda basi
Sasa unajua mimi unanishangaza iwapo unaniambia ati hujawahi kuwa surprised.
mwenye nimepata dada, sorry, mwenye nimepata labda ni tofauti na wewe sasa. Ni tofauti sana, ni tofauti, ni tofauti ya.
Sharon, shikia hapo kaka, shikia hapo. Mshike tu hapo.
Yeah.
Ndugu yangu Rish. Kakitu amesema moja kwa moja tangu Yesu azaliwe hajawahi surpriseiwa na mwanadada.
Sijawahi, sijawahi.
Tuzungumzie wewe, sio nafahamu kwamba umewahi kuwa kwa mapenzi, uko kwa mapenzi na uko kwa mahusiano hivi sasa tunavyozungumza. Umewahi pigwa bonge la surprise na mwanadada na labda ulisurpriseiwa nini hata si watazamaji wajue.
Sema tu kweli, nisidanganye mafans. Saizi hiyo kwa mahusiano hata sina hata
Tuzungumzie mahusiano ya pale nyuma basi.
kwa ya pale nyuma 20 ilikuwa 20 2019 20 asi 19 1996.
Na.
Sikiza nikisaliwa nilikuwa kwa mapenzi kabisa.
Na kitambo, kitambo.
Unaona kuna kitu fulani hivi nataka kuambia tu ukweli. Eh?
Aha.
Ukipata yule mtoto wa kike mwenye anakuletea kitu fulani hivi, si unajua si culture ya Afrika. Tumezoesha watoto wetu wa kike, sisi wanaume ndio tunawa gift, si ndio?
Aha.
Sasa umekuwa na ile dhana ya mwanaume wangu anafaa kuniletea, si ndio?
Aha.
Sasa ukipata kuna mtoto wa kike mwenye anakuletea gift, huyo ni mtu mwenye azini kusema tu ukweli ako advanced World ya saizi yako advanced.
Swali yangu imekuwa rahisi kaka Rish. Umewahi pewa bonge la surprise na mwanadada na ni surprise gani?
Hiyo ni sawa na kuchekesha maiti bwana.
Shikia hapo, shikia hapo, shikia hapo mtazamaji.
Ai kakangu.
Basi mtazamaji wetu wa Chali wa Kitale TV.
Kumbe pia wewe kidogo baba, kidogo.
Pale ndani ya comment section, mtazamaji wetu wa Chali wa Kitale TV, pale ndani ya comment section, wewe kwa wanaume ambao mnanitazama moja kwa moja, wewe kama mwanaume umewahi pigwa bonge la surprise? Pale kwa comment section, umewahi pigwa bonge la surprise? Na hii surprise ilikuwa ni nini haswa eh? Wakati ambao basi nasonga moja kwa moja kwa dada yetu Sharon. Wewe kama mwanadada, najua ni surprise mingi sana umepigwa kama mwanaume. Ni surprise gani ambaye umewahi pigwa tu na mwanaume mpaka leo eh?
Nasema huyu.
Hata wewe unaangalia tu kwa nyumba unafurahi. Sikia tu anafikiria, sikia tu, sikia tu mtazamaji.
Juu ni mingi, ni mingi na
Ziko mingi.
Mi naona kidogo
zote ni vitu ziko.
Ehe.
naona anafikiria kutudanganya kidogo hapo, kutupiga chenga eh?
Hapana, si wadanganyi kwa sababu ni vitu yani
Utufunika
Hebu tufunika kaka.
nataka tuelewe kitu moja. Wakati unaletewa surprise, hata kama ni kidogo, unaona, hata kama ni kidogo hivi,
Ehe.
na mimi.
but you value it, it means a lot.
Sasa ehe.
Sasa mimi nataka nikuambie surprise nimepewa. Mimi nimenunuliwa viatu. Si mmesema nikwambie vitu
Yeah.
Ya bei ngapi?
nimepewa?
Bei
Wasema.
Mimi nimenunuliwa viatu. Viatu yenye mimi si wewe mtumba.
But I'm sure si ya mtumba. I'm sure hiyo viatu si ya mtumba. Ona tu mtazamaji, ona tu mwenyewe.
Na si kiatu yenye mimi ninge afford kununua. Unaelewa?
hey,
Mimi nimenunuliwa, tunaitaje?
yani
Si duvet na si blanketi.
kubwa hii ya nini?
Mnaitaje kwa lugha ya fluffy blanket.
Tube, oh.
Oh, hii inakaa manyoya ya kondoo hii.
Hiyo sasa.
Yeah.
That now you can get that ka feeling ya kukua, yani wamekusurprise.
Ehe.
Unaelewa?
Eh.
Ah, mtazamaji.
Hiyo ndio kitu namaanisha.
Na
Na utapata ule dem mwenye amenunuliwa hadi gari kama surprise. But still utapata ako grateful. But for me, kwa sababu tu ya viatu, I am very grateful.
Ni kweli. Ajua atapaka wapi gari.
Sharon, Sharon, tukizungumza hivi sasa, wewe umepigwa ka surprise, umeletewa kale kabulangeti kanakaa kama mwenyewe ya kondoo.
Grateful.
Umewahi piga mwanaume wako surprise gani?
Sana.
Eh, ni surprise gani?
Nimekwambia kuna hizi vitu mnavaa. Kuna hizi zinakaa vitenge.
Hizi.
Inaitwa tube. Ah, ni
Kuna hizi vitu, hizi nguo za ndani zenye
Hii
si ndio tube?
wanaume wanavaa zinaitwa hivyo, sijui zinaitwa aje.
Tube. Ni boxer ama bajaji.
Eh.
Kwa sababu huwezi kuwa na mwanaume hujui anavaa aje.
Eh.
Unaona?
ah,
I think the best surprise unaweza pea mwanaume ni such things.
Ni hiyo.
Such things.
Such things.
Shikilia hapo, kaketu.
yes.
Umesema kwamba tangu Yesu azaliwe hujawahi piga bonge la surprise na mwanadada.
Ni hivyo. Ah,
Tukikuzungumzia wewe binafsi moja kwa moja, ni surprise gani umewaipatia mwanadada mpaka leo?
ya
Ai, unaonani kama hili huyu aliniibia pesa yote yenye nilikuwa nayo?
kaka. Nikielezea mi naona nikauchungu kidogo.
Utalia. Tulia, tulia kidogo ama nini?
Na hatuna subject.
Nikauchungu hata eh? Na sioni hata singetaka tuongelee, lakini nitakuzia kidogo tu. Mimi kezi niongelea
CD.
Sema tu, sema tu.
Ongea tu kwa sababu labda kuna mtu alitoa kitu kubwa kama hiyo na hata hesabu.
Kaka, hii ongea tu kidogo.
So hiyo uchungu yako tunataka kuelewa ni ya gharama gani.
Na usilie, usilie.
hivyo simu niongeze maji kwa klasi basi kidogo ndio nikaweze kuunda ko eh?
Usilie, hebu wewe director fanya hapo mambo.
Sasa wakati ambapo anaongezwa maji kaka Rish, moja kwa moja labda tuzungumze tu, hujawahi pigwa bonge la surprise na mwanadada tu.
Nika nini ya.
Tuzungumze pia wewe, kuna kitu ambayo umewahi pia mwanadada mpaka leo wewe una feel ama maana mimi ni mwanaume.
Ni ukweli. Mimi kuna kipindi fulani hivi nilikuwa kwa mahusiano. Ikafikia wakati fulani huyu msichana sijui naiweka namna gani, but acha niweke hivi. Huyu msichana alikuwa ni tuseme ni girlfriend, si ndio?
Aha.
Kwa hiyo wakati yeye alinipea hizo nini story yake kuhusu na yeye, ndio sisi sema hewani, si ndio?
Sawa kaka.
Alafu si ndio naenda hapo kwa hiyo nini?
Kaka, sikia kaka, hatutaki story. Tunataka that one thing. Hii kitu moja tu yenye ulipatia mwanadada mpaka leo tu, hata kama ni gari tuambie bwana, ama hata kama ni kondoo.
Sio gari, but nimeifanyishia nyumba yote nzima, asi nikumwekea nyumba hivi.
Aha.
Nimelipa rent na kila kitu na kila kitu ya nyumba.
Shukrani mtazamaji pale ndani ya Chali wa Kitale TV, zungumza nasi moja kwa moja, labda ni kitu gani ambayo unahisi umewaipatia mwanadada ama wewe kama mwanadada umewaipatia mwanaume mpaka saizi unahisi kwamba unafurahia na kama ni kitu ambacho inakufurahisha. Wakati ambapo tunataka kumalizia, labda mnakubaliana mimi kwamba ni wanaume ndio wanatoa surprise na sio wanadada
Hakuna kitu kama hiyo.
Hapana.
Kuna hata wanaume wa surprise ladies.
eh?
Kuna wanaume wa surprise ladies.
Mnasemaje watu wangu? Mnasemaje?
90%, 99.89% which is we have like 0%. Wanaume ndio wanapeana nini surprise.
Kwa world kwanza Africans, you will agree with me that Africans wanaume ndio wanapeana surprise. Alafu tuko na ile dhana ya mwanaume ndiye anafaa kucontrol mwanamke, alafu mwanamke anafaa kuwa chini ya mwanaume. Hiyo kwanza ni kando, lakini sasa unexpect everything 100% of 99.9998% inatoka kwa mwanaume.
Shikilia hapo, naona Sharon atakupiga ngumi. Shikilia hapo. Kaka, unakubaliana na mimi kwamba ni wanaume, eh? Ni wanaume ndio wanapeana surprise, si wanadada ndio wanapeana surprise.
Mimi unajua sasa nimejitenga, ngumi ikikuja niko nayo
Unasemaje kaka?
Kaka, kusema ukweli, venye hilo swali lako venye linaendana mimi ni wanaume tunapeana surprise sana sana
Sana. Ai.
na nadhani ni expect
kuliko wanadada, kuliko wanadada kabisa.
Shikilia eh? Kuliko wanadada. Dada Sharon. Eh? Ni wanaume ndio wanapatiana surprise, si wanadada. Sijui unakubaliana na mimi ama unapingana na mimi.
Yes, wanaume wanapeana surprise na pia ladies you give surprise. Kwa sababu wewe umenifanyia vitu mingi sana. Unaona? Labda uta surprise watch, labda nini nini, hizo vitu zote. But mimi nitakaa hivi nifikirie na wewe Kadaili nitamsurprise na nini? Ninakupiga surprise moja hivi.
ushanga boxer
Ya boxer.
Moja.
ama breka.
Ile ya shilingi 10 hiyo.
By the way, you know you people, hao wanaume. Unaona hao wanaume? Hao ni representative wa wanaume. Ukweli ni kwamba hao watu huko ndani, they don't care about huko ndani. Unaona? So wakati mimi lady I care for you, your inner wears za ndani.
You don't have
That's a very big surprise kwa sababu kuna hata mwanaume hata socks anatembea tu hizi vidole zote.
Ana.
Ana the socks, lakini surprise anaenda kupea dem, utashangaa sana.
usifanye kwa mfano gari
Ameenda Mombasa ameleta gari. Na hiyo socks yake tu nusu yenye haina vidole. So mimi wakati na surprise hata socks.
ina million dollars na million
For me as a lady kukusurprise hata socks, hata hii vest watu wanavaa ndani ya shati, it's a very big thing.
Sasa dada,
Yaani kidogo najaribu kumaanisha wanadada mnapiga wanaume inner waist tu, vitu za ndani.
Na it's better kwa sababu utapata mwanaume nje by the way anakaa vizuri kabisa, lakini mtu anaweza jua huyo mwanaume huko ndani ni huyo girlfriend yake ama huyo bibi yake.
ni demu yake.
Sharon.
So wakati bibi yako ana fail kukutengeneza ndani, kitu gani ingine nitakufanyia? Kwa sababu mimi nikisema nikununulie shamba, swali ya kwanza
Sharon kuna Aha.
Nilikuwa nimeharibiwa siku.
ni hii pesa kwanza umetoa wapi ya kuninunulia shamba? Alafu mwanamke tu unanunuliaje mwanaume? Unaona hiyo mentality watu kuwa naye.
Yes.
So let me do these small small things. Kama utakuwa grateful utaona maana yake, na kama utakuwa, for me nitakuwa naona maana yake kwa sababu najua ukitembea najua uko ndani uko sawa.
Sharon, kuna wale wanaume ambao wanakutazama hivi sasa moja kwa moja tu kuhusiana na masuala ambayo umekuwa unazungumza. Zungumza na wanaume, waambie wewe kama mwanadada ama mnahisi wanaume, mnataka wanaume wakae aje ama wanaume wa behave aje?
Okay.
Sababu kama how comes unapatia mtu surprise wewe mwanaume, eh? Unapiga mtu surprise kaka Andrew, unapiga mtu surprise. Wewe huko chini hii nini wanasema aje boxer una ama umevaa ya mwaka juzi.
Imechanika.
Inaitwa tube.
Tube.
Imechanika.
sure.
Sharon, zungumza na wanaume wanakutazama.
So my men, wanaume, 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 ni mimi nawaambia hivi. Surprising a lady si ati ni mbaya na tujakataa kama sisi ladies. By the way, mi hata gift siwezi kataa. Lakini before you surprise me, what about yourself? Me I care for men kwa sababu mimi mwanaume wangu lazima akuwe tu vizuri. Kama utaniletea gari, na hakikisha ukienda kununua hiyo gari umevaa socks mzuri, vest ni mzuri, na huku ndani pia kumeng'ara. Unaona? Huwezi enda niletea gari na socks imekatika vidole, haina vidole huku mbele. That's very wrong. Tumeenda out na wewe, unaenda kuninunulia chakula ya bei kali. Yaani kuna joto, labda room tumebook iko na kapeti mzuri hivi, lakini huwezi toa nje kwa sababu hiyo socks huwezi toa nje mbele ya watu. So the best surprise mimi naweza pea mwanaume ni ensure your man ako tu fiti, unaona? Na you nyinyi wanaume, mimi nawaambia hii kama wanaume, before you gift a lady or your woman or your girlfriend anything, hebu unakaanga hivi chini kwanza, unajiassess. Huu msichana anamunulia gari, na unajua makosa yenye wanaume pia wanafanya ni history ya girlfriends. Ndio utapata kesho kwanza ni siku ile siku ya watu watalia, watu watajinyonga. Kuna watu hata kesho maisha hakuna, wanaishi leo ya mwisho kwa sababu amenunulia msichana gari. Msichana after tarehe 15 hiyo msichana ameingia msituni, hawatawahi muona. Yani hiyo gari ilimbeba ikampeleka, na hiyo ndio kitu inarudi. Unapata mwanaume hata kwake mwenyewe anaishi kwa rental, unaona, hana hata shamba.
So before you gift me anything, kama mimi naongea kwa niaba yangu, naongeleshwa na before you gift me anything, make sure you access yourself. Si ati nitakataa gift. Mimi ukiniletea gari mimi nitaendesha tu. Nitatoka hapa na gari yako kama nimeenda. Lakini before you gift me, kindly assess yourself.
Assess yourself. Shikilia hapo kaka Rish. Kuna wale wanadada ambao wanakutazama hivi sasa wewe kama mwanaume. Kuna wale wanadada kuzungumzia siku ya kesho. Kuna wale wanadada ambao unapata mwanadada, mimi nakupatia bonge la surprise. Unapatia mtu bonge la surprise. Kisha baadaye mtu anakuwa na viburi. Unapata baadaye kuna baadhi ya wanadada wanakuacha. Hebu zungumza na wanadada ambao wanakutazama sasa hivi sasa. Unataka wanadada baada ya surprise wakae vipi ama mwanadada anafaa akae aje?
Kabla tuende kwa surprise kwanza. What if mimi niko tuna shukrani kuja kushukuru? Utaichukua?
Si ndio?
Sawa. Sasa wadada nyinyi. Nyinyi sasa kesho maua inakuja. Hata kama ni ya 30 bob, tafadhali elewa mwanaume wako, ama kama ni dema anakuletea maua, hata kama ni ya 200 ama ni 5K nini, muelewe situation yake. Hauwezi kujua ni amepitia wapi ndio akakuja na maua. Maana amekuja kukufurahisha hiyo siku kwa ajili yako. Juu watu wako wengi sana. Anaweza pelekea, hata anaweza pelekea mama yake ama baba yake ama ndugu zake. Sasa kama amekuletea wewe, shukuru hiyo kitu. Na kama wewe utaenda hapo sijui hasa kutupa chini maua tu.
Umenifanya nikafurahi sana, umenifanya nikafurahi sana. Labda kaka, vile vile kuna wale wanadada ambao wanakutazama hivi sasa pale moja kwa moja tu, na laso wewe kama mwanaume, kaka ndio amesema kwamba mwanadada accept ile kitu kidogo ama kubwa ambayo umepata.
Hata shukrani.
Labda wewe unaweza zungumzia vipi wanadada wetu ambao wanakutazama moja kwa moja tu saizi?
Asante kaka kwa kunipa hii nafasi tena. Kaka, mi napenda kuambia wanadada kesho kile wataletewa, hata kama ni kujileta tu yeye mwenyewe umuone tu hivi,
Hapo itasumbua.
Hiyo ni surprise.
shukuru. Kama kesho kuna wale wenye sahi wako hospitali, wako wapi, na kesho kuna mwenye atatoka kwa hiyo safari ya kuleta hiyo maua na hatafika, atapata ajali, atapata nini.
Haisumbua. Hii ni surprise.
So akifika, shukuru ameshafika.
It is the best thing by the way.
Yes, hiyo pia ni baadhi ya surprise.
Asante sana, asante sana, asante sana mtazamaji wa Chale wa Kitale TV show. Hatuna la ziada mtazamaji, moja kwa moja tu ni masuala haya tu mazuri, masuala ambayo basi tumekuwa tunazungumza tu, masuala ambayo tunazungumzia siku hii, siku ambayo ni siku ya wapendanao. Mtazamaji tu ni fursa nzuri basi ambaye pia nakushukuru kwa kuchukua nafasi hii kuweza kututazama. Halmashauri ya Chale wa Kitale Show basi tunakutakia siku ya Valentine, Happy Valentine, Happy Valentine and Men's Conference kwa wale wote ambao wanatutazama. Kutoka kwangu labda dada Sharon, naambia nini watu? Naambia nini? Ambia watu kitu, eh? Happy nini?
Kesho ni kupendana. Usijaribu kusahau kupendana kesho.
Shiki hapo kakando.
Chenye utaletewa chukua.
Shiki hapo, ha?
Kesho chukua kile kitoko kitafika.
Shukrani mtazamaji, basi ikiwa it's courtesy of Chale wa Kitale Show, hadi hapo basi hatuna la ziada tu ila kukwambia basi bye bye. Na upande wetu basi Chale wa Kitale Show, ikiwa basi siku nzuri, siku ya tarehe 13, halmashauri ya radio zote duniani nasema kwamba Happy Radio Day. Bye bye.
Wow.